What's up, what's good maniga, naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama ilivyokuwa kawaida, tunazidi kupeana vile vitu vizuri, vile vitu vitamu, au sio? Na kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wewe uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya each and every day. Na kama unataka kunicheki, nicheki kupitia namba 0719 36 87 45. Nicheki WhatsApp au nipigie kama utakuwa na tatizo binafsi, kama unahitaji elimu, kama unataka preset, kama unataka program, kama unataka chochote kinachohusiana na production, kama unataka kuelekezwa ni vifaa gani vizuri vya kununua, kompyuta gani nzuri, wapi pa kununua vifaa, nicheki mwanangu, sina gharama. Kwa wewe kunichengea kidogo kaela kabando, basi tutasapotiana katika vitu vingi vya msingi, au sio? Na pia kuna group langu la maproducer, tuko zaidi ya 200. Unaweza kucheck katika link yangu hapo ya about ya YouTube, ukaclick na ukanipata moja kwa moja WhatsApp, ukajoin katika group. Na leo nitakwenda kutoa ile siri ni kwa nini hatusikii auto tune katika nyimbo za wasanii wakubwa. Je, unataka kuamini wasanii wakubwa waweke auto tune? No, wanawekewa vizuri, lakini kabla ya kuwekewa auto tune kuna kitu kinaitwa pitch. Mzee, kinatumika iko after hapo auto tune kidogo, then unasikia utamu ambao wewe mwisho siku usikia auto tune lakini inakuwepo. Ni vipi wanafanya? Ni vipi wanapita njia gani? Tutaelekezana hapa hapa. Kwani wao ni nani? Waweze wana nini mpaka sisi tushinde tuna nini? Tutapeana madini mpaka wote tuelewe, ili kusudi na sisi twende mjini. Tusikilize hii kazi ambayo tutakwenda kuitumia katika kuelekezana. Hawa ni Wakongo, nilifanya nao kazi ya gospel. So tutakwenda kutumia baadhi ya vocal zao ili kusudi twende sawa. Listen to this. Twende tusikie.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba bolamu na yo Yesu eh. Osali ya mingi na kati ya bomoi na ngai.
Okay, hapa ipo katika auto tune, so tusikilize ikiwa haipo katika auto tune inakaje.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba.
Okay, ni nini kinafanyika hapo katikati mpaka tunakuwa tusikia auto tune? Wanafanya nini hawa jamaa? Hakuna wanachokifanya zaidi ya kupitch. Mzee, wana pitch, wakisha pitch wanakuja wanaweka auto tune kidogo. Unapaswa useti sauti ya msanii before ya kumweka auto tune. Unapaswa msanii asikike vizuri kabla ya kumweka auto tune. So tunafanyaje? Uta double click vocal, itakuja kama hivyo. Nafikiri kama wengi mtakuwa muelewi namna ya kupitch, acha comment, andaa somo kwa ajili ya kupitch tu. So tutakwenda kwa analyzing tuweze kujua ni sehemu gani za msanii atakuwa. Hii ni sehemu ambako itatuwezesha kujua msanii wapi alitoka na wapi alikaa sawa. After kufanya hivi ndio tunakwenda tuna pitch. Tukisha pitch tunakwenda kumwekea auto tune, na auto tune inaguswa kidogo tu inakuwa inakaa sawa. Ukisikiliza unakuwa usikia auto tune, lakini vocal inakuwa imekaa vizuri na sound vizuri. Ndivyo hivyo ambavyo wanafanywa kina Diamond Platnumz, kina Marioo, kina Rayvanny, wakina Mbosso, Lava Lava, wakina Zuchu. Hivi ndivyo ambavyo unasikika. Msanii mkubwa akisikika auto tune anaonekana anaimba chini ya kiwango na nyimbo zake zinakuwa hazipenyi katika digital platform, au sio? Twende tukajue tunafanyaje ili kusudi tuweze kupata yale matokeo kama wao. Mwaka huu kitaeleweka. Okay, tusikilize.
Soki natali bisika olokotaki ngai,
Okay, huyu jamaa tutakwenda kumrekebisha akiwa bila kuweka autotune. Usiweke autotune ukapitch, utafeli. Zima autotune yako, anza kumseti kulingana na kia mziki. Hakuna msanii ambaye anaimba moja kwa moja bila ya kutoka, lazima atatoka tu. Yesu Mungu. Okay, so tutakwenda kupitch ili kusudi tuweze kumnyosha huyu jamaa sema ambazo zile atakuwa ametoka, au sio? Hivyo ndivyo ambavyo tutafanya. Okay, tufuatiliane vizuri hapa.
soki natali bisika olokota, soki na
Kwa hiyo nitakuwa na mseti kulingana na kodi yangu. Kodi yangu ni C, kwa hiyo nitakuwa na seti kulingana na kodi ya muziki ambavyo nilivyokuwa nimepiga.
soki nata
Kwa hiyo sitacheza sana hizi sharp sharp kwa sababu muziki wangu haupo kwenye sharp.
Soki natali bisika olo, soki natali bi, soki natali bisika, soki natali bisika, soki natali bisika olokota, soki natali bisika olokotaki, soki.
Sasa ukiwa umeweka autotune, hata kama msanii akiwa amekaa nje ya key inakuwa ni ngumu kusikia, lakini ikiwa ipo katika autotune vocal inakuwa ni rahisi zaidi. Unapokuwa una pitch Unapokuwa una pitch zile vocal ni rahisi sana kusikia akiwa ametoka kuliko ukiwa unatumia autotune, kwa sababu autotune ina mtindo wa kuparaza sometimes, hata kama ikiwa imetoka kwenye key unakuwa usikii. Ndio maana tunakuwa tunafunga autotune, tuna set kwanza yenyewe, then baadaye tunakuja tuna pitch. Tukisha pitch ndio unakuja kumalizia na autotune, na autotune inakuwa inatumika kidogo sana, inakuwa haitumiki sana. Kwa hakikisha msanii pia anakuwa anaimba vizuri, anakuwa anakaa vizuri katika beat before wewe hujatumia muda mrefu katika kumnyosha, kwa sababu pia yeye akiwa ameimba vibaya ukatumia muda mwingi sana katika kumtengeneza, inatoa vocal katika original yake. Mwisho wa siku utaanza kupata vocal ambayo inakuwa kama vile ina mafua, kwa sababu utakuwa umetumia muda mwingi katika kumrekebisha zile vocal zake. So ikija kuingia na autotune inakuwa ni mbaya, afu ka vocal kanakuwa kembamba.
Soki natali bisika olokotaki ngai, soki natali bisika olokota, soki natali bisika olokotaki ngai, soki natali bisika olokotaki ngai, soki natali bisika olokotaki ngai.
Okay, nadhani hapo unamsikia jamaa akiwa hana autotune, lakini you feel it. Unasikia utamu azifu tumeweka labda autotune na nini, ni kwa sababu tu ambavyo tumezi pitch hizo vocal. Kwa hiyo lazima vocal zako zipitch vizuri before haujahangaika na masuala ya autotune. Autotune ni kitu kibaya sana kwa mwanamuziki, kwa sababu kikiwa kingi kinaonekana, yani kinafanya aonekane mwanamuziki hana uwezo wa kuimba mkubwa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunacheza nayo vizuri.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo. Motema, motema, motema na ngai, motema na ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba. Motema na ngai eza na nyongo koyemba. Bolamu na yo Yesu, bolamu na yo Yesu, bolamu na yo Yesu, eh. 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 Bolamu na yo Yesu, eh.
Okay.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba. Bolamu na yo Yesu, eh.
You see, sijaweka autotune, sija pitch. Nilichofanya ni kumrekebisha msanii aweze kukaa katika key vizuri. So hicho unatakiwa ukifanye bila kuweka autotune. Nyinyi maproducer wadogo na si maproducer ambao tunaanza, jamani, tusipende kutumia ma autotune katika kuseti vocal zote, yani vocal zetu. Pia usipende kumweka autotune msanii wakati ana rekodi eti ili ajisikie vizuri. Then what? Acha kabisa hayo mambo.
Soki natali bisika olokota,
So tutakwenda kupitch. Sasa baada ya hapo nini ambacho kinafanya tunasikia autotune kama haipo? Ni kuna kitu kinaitwa pitch ambacho kila sehemu kipo. Hii hapa stress pitch, hii ni autotune, ila ni autotune ya Cubase.
soki natali,
Kwa hiyo hii utakwenda kuiset kidogo kidogo kulingana na hii mishale inayokwenda chini kadiri itakavyokuwa. Sawa.
soki natali bisika, soki natali bisika,
Hii ni autotune mzee, ya ki professional kidogo. Ndio maana wasanii wachanga watumii, wanapenda autotune hiyo. Sasa autotune hiyo mwisho siku inakuwa inafanya msanii aonekane yupo yupo.
soki natali bisika olokotaki ngai, soki natali bisika olokotaki ngai, soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo. Soki natali bisika olokotaki ngai,
Utakuwa una pitch kulingana na hivyo hivyo vimistari. Hii pitch ni autotune, so ni autotune ya Cubase. So kama nilivyokuambia, kila kitu kikizidi kinakuwa kina matatizo. Kuhakikisha vitu vyako vinakuwa viko standard, viko wastani kidogo. Usinani mavitu sana. Usipitch sana, usongee sana hivi kama
soki natali bisika olokotaki ngai, motema, motema na ngai,
Okay, after pitch ngoja tuweke auto tune sasa tusikie. Je, kwenye auto tune itakwenda kusaundi vipi baada ya kufanya hizo zaga hapo? Nini kitakwenda kutokea kwenye auto tune? So auto tune yetu tutakwenda kuiweka, usiweke mpaka mwisho sasa, tutakwenda kuiweka kidogo sababu usha pitch kule, kwa hiyo tutaenda kuiweka kidogo tu.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba bolamu na yo Yesu eh. Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba bolamu na yo Yesu eh.
You see? So labda tuseme tunaongeza sasa, tunaongeza auto tune mpaka mwisho.
Soki natali bisika olokotaki ngai, motema na ngai eza na nyongo koyemba.
You see? Yaani inazidi ukikadiri unaweka auto tune inazidi kuwa tamu zaidi. Lakini kama ungekuwa pitch ingekuwa inasikika auto tune, lakini ingekuwa kuna mandazi mengi sana. Sasa tutaipunguza auto tune kwa sababu tumeset pitch yetu vizuri.
Motema na ngai eza na nyongo koyemba bolamu na yo Yesu eh. Motema na ngai eza na nyongo koyemba bolamu na yo Yesu eh.
You see? Auto tune kama ipo vile, lakini msanii unamsikia vizuri. So usikalili hichi nilichokufundisha. This is in general formation. This is the details ambazo zitakusaidia wewe kwenda kufanya vizuri zaidi. So chukua hizi, jiongeze na wewe, weka mambo mazuri, pata mziki mzuri. Sina ziada, ndio talent. Nicheke kupitia namba 0719 3687 45. Sina ziada, subscribe, like, share and comment. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Kama kuna chochote hujaelewa hapa, acha comment, tutapeana madini zaidi. Ciao.